Mwendeshaji bodaboda katika kaunti ya Tana River ameweka historia ya kuwabwaga wanasiasa wengine katika uchaguzi uliokamilika. Paul Maro ambaye ni mwanabodaboda mjini Hola aliwabwaga wanasiasa 12 katika kinyang'anyiro cha wawakilishi wadi kupitia tiketi ya ODM. Tizama.
Kwa Paul Maro haikuwa rahisi kupata ushindi wa kiti cha mwakilishi wodi kutokana na changamoto za kifedha za kumfanyia kampeni. Paul na wenzake waliungana kufanya mchango wa kuwawezesha kumfanyia kampeni zake wakiwa na matumaini ushindi wake utawasaidia kukabiliana na changamoto za maisha na pia kushughulikia maslahi ya wenyeji.
Mimi ninatumika sana kwa sera, tukifiliwa natayarisha mchango, ninakusanya fedha, tunaenda tunatoa pole. Kama kuna changamoto ya mtu wote wetu ni mgonjwa kwa hospitali na mobilize, tunaenda tunamuona. Sasa umeona kuna talanta ndani yangu, tukaanza kushauriana ya kwamba sasa wacha tukutume uende kwa bunge, kwa sababu kuna mambo mengi tukisukuma hayafanyiki.
Nyumbani kwake katika kijiji cha Kone, bibi yake Maya Mohamed anaeleza changamoto za kifedha walizokumbana nazo na kusema kuwa maombi na bidii ya mumewe ndio yaliyomuongoza kupata ushindi.
Kama kweli nilihisi ni kama niliona kama ni ngumu, lakini still na mimi sikumvunja moyo. Nikaambia acha tujaribu, kama riziki ni yako itakuwa ni yako, na kama si yako haiwezi kuwa. Mimi nilikuwa namsaidia tu na mawazo, naambia mahali hapa kuna pengine ni pagumu, ninamwambia fanya hivyo, hebu jaribu uone kuna utafanikiwa. Na yeye pia ilikuwa anafuata tu, na hatimaye mwisho tukafanikiwa.
Mbesa Kuria, Kurunzi Mashinani.